Hapa nchini Tanzania. Kazi kubwa ya chombo cha habari ni nini hasa kwenye matukio kama yale yaliyotokea Oktoba 29?
Ni kuripoti matukio kwa usawa, kwa uwajibikaji, wanasema responsible journalism. Unaporipoti matukio kwa usawa, kwa uwajibikaji, kwanza unazingatia kuwa na taarifa zilizo sahihi. Sawa? Kuto kuwa na taarifa za upande mmoja. Sawa? Lakini pia kuwa muwazi kwenye vyanzo vyako vya taarifa. Huwezi ukatoka mwandishi wa habari unazungumza tuhuma nzito kama zile zilizochapishwa, halafu unamnukuu mwanaharakati. Yaani mwanaharakati ndio anatoa takwimu za matukio ya Tanzania. Unakwenda kunukuu kiongozi wa chama cha siasa. Wewe Odemba, nikuulize, unapotafuta takwimu za matukio ya vifo vya watu, unakwenda kupata nani kwenye taasisi ya NGO, shirika lisilo la kiserikali la wanaharakati? Huko ndio unakwenda, ndio chanzo chako cha taarifa. Unataka kwenda kuandika hiyo habari, unakwenda kuanzia mwanzo, umetengeneza makala dakika 23, dakika zote wewe unanukuu wanaharakati na malalamiko yao na nini na nini na nini na nini, and then you call that a documentary? Is that how we do?
Na je, na picha zilizotumiwa na CNN katika makala yake yale ni za kweli, si za kweli?
Subject to verification.
That kwamba je, ninyi mmechukua jukumu gani kuhakiki hizo picha kama ni za kweli ama si za kweli?
Ni lazima zihakikiwe. Kazi inaendelea.
Kwamba lakini kwa sasa kauli hii ni hipi kwamba zile picha zilikuwa na uhalisia wa nchi yetu ama si za hapa?
Sasa kauli haiwezi kutolewa, lazima zihakikiwe.
Picha wewe uliziona haukuziona?
Sikiza Odemba, kwenye zile picha ziko baadhi ya picha ambazo kwanza tulishangaa tunaziona siku hiyo wakati ni picha za zamani. Kwa mfano, ndakupa tu mfano.
Za zamani zilitokea wapi?
Ndakupa tu mfano. Siku ile watu wameroll picha kwenye mitandao na kwenye majukwaa mbalimbali kwamba watu wamevamia uwanja wa ndege. Lakini zile picha ni za mwaka 2021, watu walipoingia uwanjani wakati mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli unasafirishwa. Sasa katika mazingira kama hayo unatokaje haraka haraka na kusema hizi picha ni halisi? Kwa hiyo nafikiri tujipe muda,
Na zile zilizoonekana kwenye makala yake ya kwamba ziko maeneo ya hospitali.
zinahakikiwa. Na ziko zingine ambazo zilitengenezwa, inawezekana hazikurushwa na yeye. Na ndio maana katika wakati huu tunahitaji sana utulivu na tuiache tume ya uchunguzi ifanye kazi yake. Kwa sababu tulishaona kuna baadhi ya picha zinaletwa zimetengenezwa, zimechukuliwa picha za zamani, zimechukuliwa picha za nchi nyingine. Yako mambo mengi ambayo yamejitokeza. Sasa busara ni nini? Tuache tume ifanye uchunguzi. Haya mambo yote yatahakikiwa na taarifa zitatolewa.
Je, taifa letu kama Tanzania inajitosheleza pasipo kutegemea wahisani?
Tunaweza kuishi
Bila kutegemea wahisani.
na sijui kama ni neno zuri sana kusema wahisani. Hawa sisi ni wadau wetu wa maendeleo. Ni watu ambao tunafanya nao kazi pamoja.
Je,
Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nitakupa tu mfano wa budget. Sawa. Mwaka huu 2025/26 budget yetu ya serikali ni shilingi trilioni 56 nukta nadhani 47 hivi. Sawa. Katika fedha hizo shilingi trilioni 40.47, 47 nadhani hizi nukta za mbele huku zinaweza zikawa, lakini zaidi ya shilingi trilioni 40 zinatokana na makusanyo yetu sisi ndani ya serikali. Misaada kwenye bajeti yetu ni shilingi trilioni 1.07. Sawa. Mikopo ambazo ni fedha tunakopa na tutalipa na tunalipa ni shilingi trilioni 14. Kwa hiyo ukijumlisha fedha hizi za mikopo trilioni 14 na kitu kujumlisha trilioni 40 na kitu ni trilioni ngapi? Misaada ni shilingi ngapi?
Swali tu la msingi hapa, unaamini ya kwamba tunaweza kusurvive pasipo bila hawa wahisani?
Kwa hiyo tunaweza kuishi, lakini muhimu ni kwamba wadau wetu wa maendeleo tunashirikiana nao. Na mimi nataka niseme kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tunaposhirikiana na wadau, wao wanapata na sisi tunapata. It is about partnership. Sasa ukisema kwamba hatuwezi kuishi bila misaada, Ni kweli tunahitaji misaada, tunahitaji kushirikiana nao, ni muhimu sana ili tuharakishe mambo yetu yaende haraka, lakini isiwe kwamba bila wao basi nchi hii haiwezi kwenda. No way.
Kama ni hivyo tafadhali take a look kidogo.
Sehemu kubwa ya bajeti zetu ni fedha zetu sisi wenyewe. Na Rosemary, nataka nikuhakikishie miradi hii mingi.
Huyu mtu bila shaka ni wewe Mheshimiwa Gerson Msigwa. Basi kama ni wewe tunaweza kuendelea kumsikiliza.
Sasa ngoja nikwambie kwanza
Wacha tuisikilize tafadhali.
ngoja kwanza nimeshakuelewa, naifahamu hii clip.
Wacha tuisikilize imalizike tu tafadhali.
Sawa.
Unaweza
Sehemu kubwa ya bajeti zetu ni fedha zetu sisi wenyewe. Na Rosemary, nataka nikuhakikishie miradi hii mingi tunajenga kwa fedha zetu sisi wenyewe. Ndio maana makusanyo yetu kwa mwezi sehemu kubwa tunakwenda kurudisha kwenye mikopo, kwa sababu tumechukua hela twende tukajengee reli, tukajengee barabara, tuwape watu maji, tuwape umeme, tununue dawa na vitu vingine vingi. Hii clip unayoicheza hapa imefanywa spinning.
Sio kauli zako hizo.
Si unaelewa maana ya spinning? Au unayo nikuchukue darasani? Unaelewa maana ya spinning?
Si kauli zako Gerson.
Sio, spinning sio maana yake, sio kauli yangu. Spinning maana yake mtu anakatakata vipande ili mradi akidhi haja yake. Hii clip hata aliyetengenezwa na mimi niliisaisha kwenye page yangu ya Instagram. Hii imekatwa ili ionekane msemaji mkuu wa serikali aliongea vitu viwili tofauti. It is not true. Na nitarudia nilichokisema. Sehemu kubwa ya bajeti ni fedha zetu sisi wenyewe. Nimekwambia hapa mwaka 2025-26 bajeti yetu ni shilingi trilioni 56.6 ngapi nadhani huko sita ngapi, sikumbuki sana hizo decimals. Sawa. Kati ya hizo fedha shilingi trilioni 40.47 ni fedha zinazotoka na makusanyo yetu. Hivi katika trilioni 56 halafu trilioni 40 ni fedha zetu sisi wenyewe, ni fedha za makusanyo yetu. Nyingi ni zipi?
Zilizokusanywa
Za kwetu sisi wenyewe, si ndio hivi? Tunakwenda tunachukua mkopo. Mkopo ni fedha zetu kwa sababu tunalipa. Umeshanielewa? Tunalipa. Ukichukua mkopo unalipa. Yani Odemba, mimi wewe nikikukopesha shilingi milioni 2 hapa leo, hizo fedha, afu hizo fedha utanilipa. Hizo fedha ni za kwako, sio za kwako.
za kwangu.
Sasa kuna tatizo gani ya hiyo clip?
Lakini
Sasa pale kuna trilioni 56, trilioni 40 na kitu nukta 47 ni za makusanyo yetu sisi wenyewe. Trilioni 14 tunakopa kama ambavyo Marekani anakopa, Ulaya anakopa, China anakopa, mtu yote anakopa, na tunalipa trilioni 14. Jumla ngapi? 50, karibu 50 nukta, pengine nakwenda karibu 51. Si ndio hivi? Hela ndogo inabaki hapo. Trilioni 1 ndio ya misaada. Sasa nikisema fedha ni za kwetu sisi wenyewe, tatizo ni nini?
na je, tunaweza tukafanya mambo yetu sisi kama taifa pasipo kutegemea hawa wahisani?
Wewe ukiangalia hizo takwimu unaona kwamba tunaweza tukashindwa. Kama katika trilioni 56, trilioni 55 ni za kwetu sisi wenyewe, unaona tutakwama.
Tunaweza. Kwa hiyo trilioni 4 pekee ndio fedha ambazo tunategemea kutoka kwa wahisani
Kwa hiyo unaweza ukaona tu hizo figa zinakueleza kwamba nchi yetu kwa sehemu kubwa ya bajeti yake inajitegemea. Sasa hii clip waliofanya, walipoona nimeeleza huu ukweli, wakaamua waende wakatengeneze, nioneshe huku nasema tunajitosheleza, huku nasema tunakopa. Kwani zina na mimi nawauliza hivi, kama wao wanajua uchumi waliotengeneza, na mimi nawafahamu waliotengeneza hii clip, hivi kama wao wanajua uchumi, hela ukikopa zinakuwa sio za kwako?
za kwako, lakini inakusaidia kwa wakati huu
Sasa kwa nini ionekane hiyo kauli ni mbaya? Na kama lengo lako ilikuwa ni kuuliza ndimi mbili, hizo ndio ndimi mbili.
kwamba leo unazungumza wapi?
Una hela za kwako za makusanyo trilioni 40. Una hela zako umekopa, umeongeza kwenye trilioni 40, si za kwangu nitalipa. Sasa si hela zako. Sasa hizo ndio ndimi mbili.
Mara baada ya matamko haya, hofu imetanda pengine kwa Watanzania ya kwamba bila wao watu ambao wamekuwa ni wadau wetu wa maendeleo kwa muda mrefu kutuunga mkono, huenda tutasuasua. Manake Mheshimiwa Rais vile vile itakumbukwa alisema ya kwamba kutokana na yale yaliyotokea, sasa tujifunge mkanda, huenda mirija ya kutoka kwa wahisani wetu ama wadau wetu ikakatwa.
Ndio alisema hivyo kwa sababu si nimesema hapa kwamba kuna trilioni 1 ya msaada, na inawezekana wengine kwenye fedha za mikopo wakatuletea masharti, lakini habari njema ni kwamba kwa sehemu kubwa ya bajeti yetu inatokana na makusanyo yetu sisi wenyewe.
Hilo ndio ilikuwa hoja yangu kwamba tunaweza tukaishi hata bila wao.
Sasa Mheshimiwa Rais anaposema tunaweza kuishi, Mheshimiwa Rais anaposema inawezekana wakapunguza, maana yake ni kwamba hata ingepungua trilioni 1 tayari kutakuwa kuna mtikisiko. Ni lazima sisi kama nchi tukae katika hali ya utayari kwamba kale ka trilioni 1 tulikotegemea kama msaada Kanaweza kasije kote ama kanaweza kakaja kiasi kidogo. Umeona, tukae mkao wa kula tuone namna gani ambavyo tutaishi kwa kile tulicho nacho. Umeshanielewa hiyo?
Na muda wetu vile vile umekimbia. Unahisi ya kwamba kama taifa Tanzania kuna mahali nchi ina maumivu?
Kwa sasa huwezi ukasema nchi haina maumivu kwa sababu tumetoka kwenye matukio ambayo yameondoka na maisha ya Watanzania wenzetu. Tumetoka kwenye kipindi ambacho vurugu zilizosababishwa zimeleta hasara ya miundombinu, zimeleta hasara ya biashara za watu, zimetuletea watu ambao wanatushambulia, wanatuchafua huko kimataifa, wanaweza wakaleta athari kwenye maeneo yetu ya kiuchumi na nini. Kwa hiyo yako mambo ambayo ni lazima pia tuwe concerned kwamba yanaweza pia yasiwe katika upande wetu.
Tukiri mazuri.
Na mimi niwaombe Watanzania, naomba kuchukua nafasi hii niwaombe Watanzania, Watanzania tuwe makini. Nchi yetu yametokea haya yaliyotokea, ziko sababu na sio muda sababu tutazijua, lakini nataka niwaambie Watanzania, tutakaoijenga Tanzania ni sisi wenyewe Tanzania, na tutakaoibomoa Tanzania ni sisi wenyewe wa Tanzania. Mimi ushauri wangu kwa Watanzania nikiwa msemaji mkuu wa serikali, Watanzania tuitetee nchi yetu kwa gharama yoyote. Watanzania tunasue mitego ya kutuingiza kwenye shida. Waliokuwa wanafanya kampeni za haya matukio yaliyotokea walichukua kigezo kimoja cha haki. Haki, haki, haki. Ukiangalia sasa hivi hawazungumzi tena haki. Sasa hivi wanazungumza watalii wasiende Tanzania, wawekezaji waache kwenda Tanzania, kampuni za uwekezaji zilizopo Tanzania ziondoke. Maana yake sasa wanakwenda kwenye malengo waliokuwa wanayataka. We can predict. Sio kwamba sisi, sio kwamba hatujui. We can predict. Tunajua what is happening. Mimi ninachotaka kuambia Watanzania, watch out. Tuwe macho. Iko mifano, yako maeneo ya kujifunza ambako walipita katika mitihani kama hii kwa sababu hawakung'amua tunakokwenda. Leo hii hizo nchi sitaki kuzitaja, ziko kwenye shida kubwa. Nchi yetu kwa sasa hivi ipo katika hatua kubwa za kimaendeleo ambazo zitaleta matokeo makubwa kwenye maisha ya watu. Tunakwenda, ngoja kwanza Odemba, usitake unayotaka wewe. Ngoja niwaambie na Watanzania ambayo wanastahili. Nchi yetu kwa sasa hivi inakwenda kwenye uchumi mkubwa wa gesi. Nchi yetu sasa hivi inakwenda kwenye uchumi mkubwa wa madini adimu, rare mineral elements. Nchi yetu sasa hivi inakwenda kwenye uchumi mkubwa utakaotokana na uwekezaji wetu kwenye bandari zetu, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Bagamoyo ambayo tunaanza kuijenga. Uchumi wetu utakwenda kuchochewa kwa kiasi kikubwa na miradi yetu mikubwa, SGR ambayo sasa hivi inachanja mbuga na tayari tumeanza kujenga njia za kwenda mpaka nchi jirani. Nchi yetu inakwenda kwenye uchumi mkubwa utakaosaidiwa na nishati ya umeme. Haya mambo yanaleta neema na pia yanavutia maadui. Ni vizuri Watanzania wawe macho. Tusikubali kuchoma nchi yetu, kubomoa nchi yetu, hasa katika kipindi hiki ambapo tunaelekea kwenye neema kubwa na serikali iko tayari kutufikisha kwenye neema kubwa.
Umesema ya kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna maumivu ndani ya taifa. Serikali imefanya jitihada gani ama inafanya jitihada gani, au serikali ina neno gani nzuri la kuponya maumivu yaliyotanda katika mioyo ya Watanzania?
Kwanza tunazungumza nao, tunazungumza na Watanzania. Umeona kumekuwa na hotuba nyingi za viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe akizungumza maneno ya faraja, lakini pia viongozi pia mbalimbali wanafanya ziara kutembelea wananchi katika maeneo mbalimbali, kuwasikiliza, kuwapa pole wale ambao wamepata madhara ya kuharibikiwa biashara zao na wale ambao wamepoteza jamaa zao. Hiyo ni sehemu ya faraja, lakini muhimu zaidi ni kuhakikishia juu ya kutekeleza ama kufanya mambo ambayo yanajibu madai yao. Yale mambo ambayo kwako Watanzania wanataka maji, Wanataka barabara, wako Watanzania wanataka kazi, wanataka ajira. Kwa serikali inajielekeza kwenye kusikiliza kero za wananchi na kuzifanyia kazi, kuwatia moyo na kuambia juu ya mipango mbalimbali ambayo serikali inayo kwa ajili ya kuwahudumia.
Kumekuwepo vile vile na kauli zinazotolewa na viongozi wetu wa dini na viongozi wa serikali. Unadhani zinaponya ama zinaongeza maumivu katika mioyo ya Watanzania?
Wako viongozi wa dini ambao kusema ukweli ukiwasikiliza wanaleta utulivu kwenye nchi, wanahamasisha amani na utulivu katika nchi, na wanawasihi watu wajiepushe kuhusika katika vitendo vya vurugu. Natambua kwamba wako pia viongozi ambao wanatoa kauli ambazo zinachochea zaidi matatizo. Mimi labda niseme kwa kifupi kabisa kwamba serikali inatarajia kwamba vyombo vya dini vitakuwa na jukumu muhimu sana la kuhakikisha haki, amani, utulivu, upendo, mshikamano na umoja wa kitaifa unatamalaki katika nchi. Haipendezi hata kidogo viongozi wa dini wakawa wanatoa matamko ambayo yanatugawa, yanaongeza machungu kwa wananchi, yanachochea hasira kwa wananchi. Hilo sio jukumu la viongozi wa dini. Na mimi ningependa kuweka wazi, ni vizuri viongozi wa dini wakajua kwamba dini wanazo au madhehebu ya dini wanayoyaongoza yana waumini wenye mitazamo tofauti. Unapokwenda kuzungumza mambo ambayo yanawaumiza waumini wako, sio sawa. Nadhani viongozi, taasisi zetu za dini zimekuwa na utamaduni wa siku nyingi wa kuwaunganisha watu, wa kuhimiza, kuhubiri amani. Ni utamaduni wetu wa vyombo vyetu vya dini, taasisi zetu za dini katika nchi, kuwafanya watu wawe wamoja, wapendane. Mimi ni Mkristo kwa mfano. Tunasema hakuna amri kuu zaidi ya upendo. Tuhamasishe upendo. Lakini ukisikia kiongozi wa dini anasema usipofanya hiki itakuwa hivi, ukifanya hivi hasa unashangaa kiongozi huyu amesahau amri kuu ya Bwana Yesu ya kuhimiza upendo.
Lakini kwa nini serikali haiwakemei kama mnaona na mko kimya?
Unajua Odemba,
Manake tumeona kauli ambazo hasa wakati huu zingine zimekuwa ni ngumu zaidi na zinaonekana waziwazi kuongeza machungu katika mioyo ya Watanzania. Tumesikia mashehe, tumesikia Wakristo wanaongea maneno ambayo pengine watu wanahisi ingeleta uponyaji, lakini ni kama inaongeza machungu. Kwa nini amkemei mambo kama haya?
Unajua Odemba, kwa hadhi na heshima ya taasisi zetu za dini, madhehebu yetu ya dini, serikali inapenda kutumia zaidi approach inaitwa engagement. Tunazungumza nao. Kukiwa kuna jambo tunazungumza nao, haliko sawa. Sio kwamba wakati wote wanafanya mambo kwa usahihi, kuna wakati, lakini sasa sisi kama serikali lazima tuangalie kiongozi huyu wa dini anaongoza dhehebu la dini, ametoa maneno haya, ukija kumlarua hovyo hovyo, implications zake ni nini? Madhara yake ni nini? Kwa tungependa zaidi kuwataka viongozi wa dini waone umuhimu wao na heshima ambayo Watanzania na nchi inawapa, wakazingatia. Na tungependa zaidi kuzungumza nao pale itakapokuwa inakuwa kinyume chapo, basi nchi yetu ina sheria. Kwa sababu huwezi ukawa unafanya uchochezi halafu ukaachwa uendelee kufanya uchochezi. Lakini nataka nikuhakikishie Odemba, tunazungumza nao zaidi kuliko hiyo approach ya baadhi yao kutoka nje na kutoa matamshi ambayo yanatugawa kama nchi.
Kauli ya kazi na utu iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na limekuwa sasa kama wimbo kuu, kauli ya kazi na utu, na kuleta tabasamu katika nyuso za Watanzania. Wewe ukitazama nyuso za Watanzania zina tabasamu,
Kwanza kauli ni nzuri, kazi na utu. Tunafanya kazi huku tukizingatia utu wa watu.
utu wa binadamu.
Nadhani ni kauli nzuri.
Mkaenda mbele sasa mkasema na kuleta tabasamu.
Sasa tabasamu ndio ile umeona Mheshimiwa Rais wakati anazindua bunge la 13 anasema angependa katika kipindi chake anapomaliza aache Watanzania sio tu wakiwa na maendeleo ya vitu, lakini pia wakiwa na tabasamu moyoni. Wakiwa na tabasamu manake ni kwamba vile vitu walivyovitarajia katika awamu ya 6 wawe wamevipata.
Na hiyo ndo kazi kubwa ambayo ametupatia. Na hivi ninavyozungumza na wewe tumekuwa katika semina elekezi ya waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Ilikuwa ni semina ya kuwaelekeza namna gani tunakwenda kusimamia kazi na utu, namna gani tunakwenda kujibu mahitaji ya wananchi.
Tabasamu lipo katika nyuso za Watanzania halipo.
Tabasamu lipo, kwa nini lisiwepo? Haya matukio kweli yanaondoa tabasamu, ukiyaona yanaudhi, yanakera, yanaleta uchungu. Yametokea, lakini kwa sababu yametokea sasa hivi ni kujiponya kama taifa.
Jitihada gani sasa iliyopo ya kurudisha hiyo tabasamu ambayo mnasema?
Sasa huo unanipa na muda na mimi nazungumza. Kwa sababu yametokea, yanatupa muda ya kujiponya kama taifa, kukaa vizuri, tuendelee na tabasamu letu. Hakuna mtu anayependa matukio yaliyotokea. Hakuna hata mmoja. Lakini je, kwa sababu yametokea, basi tukae tukiwa hatuna tabasamu muda wote? Mimi nadhani matukio haya yametokea, yametuachia somo, yametupa kazi ya kufanya. Baada ya hapa sasa kila mtu akatekeleza wajibu wake. Yako mambo ambayo wananchi wangependa yafanyike, ni jukumu la serikali kwenda kuyatekeleza. Lakini pia ni vizuri Watanzania pia wote kwa pamoja tuseme yametokea, sasa ni lazima tusonge mbele na nchi yetu lazima iendelee.
Umesisitiza ya kwamba serikali ipo wazi na inawajibika kwa wananchi, lakini tumeshuhudia baadhi ya waandishi wa ndani wakidai kukosa taarifa muhimu au taarifa muhimu kutoka serikalini na viongozi wake. Tulishuhudia wakati waziri mkuu alipozungumza na wahariri. Wahariri walitoa maoni yao wakisema kwamba wakati mwingine wanakosa nafasi ama wanakosa support tuseme kutoka kwa serikali pale wanapohitaji taarifa muhimu kutoka serikalini. Hili unalijibuje?
Mimi nikwambie ukweli Odemba, mimi ni kati ya watu ambao walishangaa sana kwa ile kauli. Kwa sababu serikali imeunda wizara ya habari na tunayo kabisa idara ya habari maelezo.
Iliyotolewa pale
Lakini pia serikali imeweka maafisa habari nchini kote, kuanzia kwenye mamlaka za serikali za mitaa, kwenye taasisi, kila mahali. Na tumekuwa tukishirikiana. Mimi nimekuwa msemaji mkuu wa serikali tangu mwaka 2021. Moja kati ya majukumu ninayoyafanya ni kuhakikisha waandishi wa habari wanapata taarifa yoyote wanayoihitaji. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hata wewe umenihitaji leo umenipata. Sasa inawezekana katika hatua fulani fulani inakuwa vigumu kupata taarifa. Inakuwa ni sababu tu mbalimbali. Umenipigia simu, niko kwenye kikao au niko mahali ambapo siwezi kupokea simu, sikupokea, basi mtu anatafsiri kwamba umezuiwa kupata taarifa. Nadhani pia na yenyewe sio haki. Serikali hii imejitahidi sana kutoa uhuru kwa vyombo vya habari, kurahisisha vyombo vya habari kupata taarifa. Na wakumbusha tu kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani mwezi Machi mwaka 2021, kitu cha kwanza akasema vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimenyimwa leseni vipewe leseni viendelee na kazi yake. Na tumevipatia leseni vyombo vya habari, vinafanya kazi kwa uhuru. Sisi idara ya habari maelezo ama wizara ya habari, hakuna mwandishi wa habari aliyekuja tukamnyima ushirikiano. Mimi msemaji mkuu wa serikali nimekuwa nafanya mikutano karibu kila mwezi, taasisi mbalimbali tunawaleta mawaziri. Jumatatu hii tarehe 7, tarehe 8 mawaziri wanaanza kuzungumza na vyombo vya habari, wanatoa taarifa. Taasisi mbalimbali zinakutana na vyombo vya habari, zinatoa, na waandishi wa habari wanaruhusiwa. Mimi kwenye mikutano yangu ya msemaji mkuu wa serikali, sio waandishi wa habari peke yake, naruhusu waandishi wa habari, naruhusu na wananchi wapige simu, waulize maswali, tunawajibu. Kwa hiyo inawezekana pengine kuna mwandishi mmoja umepata tatizo sehemu ya kupata taarifa, labda umetafsiri kwamba ndio sasa serikalini kote kuna shida, lakini nataka niwahakikishie hakuna tatizo. Na kama kuna mwandishi wa habari yeyote ana shida ya taarifa yoyote, mimi msemaji mkuu wa serikali nipo, idara ya habari ipo, ofisi za serikali zipo, maafisa habari wa nchi nzima wapo. Akienda akakosa ushirikiano arudi kwangu, tutamjibu. Mimi nilishangaa sana niliposikia
wakilalamika pale.
na alikuwa mwandishi wa habari mmoja, unajua nao unapambisha sana. Ni mwandishi wa habari mmoja tu ndio aliyesema hapati taarifa, lakini wengine wote wanapata taarifa.
Kwa hiyo yeye tu ndo apati taarifa.
Na kwa sababu ni kakaangu nitamtafuta.
Ili ujue ni wapi amekosa taarifa.
Nimwambia haya bwana, ulichokosa ni kipi? Na simu yangu anayo na hajawahi kunipigia.
Ulipongeza vyombo vya habari vya Tanzania kufanya kutorusha matukio yaliyotokea kwenye uchaguzi wa Oktoba 29. Je, unadhani kwamba vyombo vya habari vya Tanzania Vilifanya haki ama vilitenda haki kutohabarisha umma yale yaliyokuwa yanaendelea wakati wa uchaguzi?
Huo nao ni upotoshaji. Mimi sikuvipongeza vyombo vya habari kwa kutotoa taarifa.
Uliwapongeza kwa uzalendo
Niliwapongeza vyombo vya habari kwa kufanya uandishi wa habari wa uwajibikaji. Uandishi wa habari wa uwajibikaji, responsible journalism.
journalism.
Sikuwapongeza kwa kutotoa taarifa.
Sasa kwa wewe kama mwandishi wa habari uliona kwamba waliwatendea Watanzania haki ama waliwapa Watanzania chakula chao wanachokistahili wakati wa uchaguzi?
Mimi kwa kitendo cha vyombo vya habari vya Tanzania kutovunja misingi ya uandishi wa habari kama ambavyo vyombo vya habari vya nje vimefanya, kwangu mimi niliona ni kitu sahihi. Wewe Odemba huko Tanzania, Tanzania imepata tatizo, ni ufahari kwako kuitangaza Tanzania vibaya duniani? Nakuuliza, kumetokea tatizo kwenye nyumba yako, umekosa hela ya kuwapatia ugali watoto wako nyumbani, ni ufahari kwamba leo wanangu watalala njaa, leo wanangu hawana nguo za kuvaa? Ni ufahari?
Lakini familia huwezi kulinganisha na serikali,
Vyombo vya habari vya Tanzania sio kwamba havikuripoti matukio, na watu waache kuvichafua. Vyombo vya habari vya Tanzania viliripoti matukio, isipokuwa viliripoti kwa uwajibikaji. Vilipima nini cha kuripoti, taarifa sahihi, na pale ambapo taarifa sahihi hazikupatikana havikupotosha. Ndicho ambacho vyombo vya habari vya Tanzania vilifanya. Sasa hiyo isitafsiriwe kwamba vyombo vya habari vya Tanzania ni dhaifu au havifai au vimeshindwa kujua majukumu yake. La hasha. Nataka nikwambie Odemba, hata huko kwenye nchi zao ndivyo vyombo vya habari vyao vinavyofanya.
kazi kwenye nchi zao.
Nataka nikwambie nchi moja kubwa mwaka 2022 ilikuwa na matukio ya mauaji na vurugu 25,000. Sisi tuliambiwa moja tu, mpaka natamani kutaja hilo tukio, moja tu la mtu mmoja. Lakini kila siku kwa watu wanatwangana risasi, watu wanavamiwa, watu wanachomewa mali zao, kuna fujo za kila aina. Vyombo vya habari vinachagua what to report and what not to report. And when you report, report accurately. When you report, be responsible. I'm reporting this story. What will be the repercussion of this story? It is your burden. Siku, of course, inawezekana ikawa pengine hiyo ni kinyume cha kiweledi. Lakini Odemba, wewe unaishi Tanzania, familia yako inaishi Tanzania. Hivi ukishasema Tanzania haifai duniani,
Ukiwa unaishi Tanzania na wewe ni mwandishi wa habari kama ulivyo wewe na mimi, nchi yako inapofanya vizuri unapaswa kuitangaza vizuri na kuipaisha katika nyanja za kimataifa.
Ndio
Nchi yako inapokuwa inafanya vibaya, haupaswi kuipaisha katika nyanja za kimataifa ili wajue nchi yako inafanya vibaya.
unaweza kufanya kulingana na uelewa wako.
Lakini wewe hipi ambayo unaona ni sahihi?
Ndio maana nakwambia kulingana na utashi wako wewe mwandishi wa habari. Kama unadhani hiyo ni habari nzuri kwako wewe, it is professional, it is right. Sawa. Lakini ndio hicho nachokwambia, wewe ni Mtanzania. Umeshanielewa Odemba? Na hiki mimi nakisema, najua kwenye taaluma ya uandishi wa habari itakuwa ni mjadala. Itakuwa ni mjadala mzito. Lakini mimi narudi nasema Odemba, wewe unaishi Tanzania.
Na mimi ndio maana nimekuuliza, ikiwa Tanzania inafanya vizuri, ni jukumu lako kama mwandishi wa habari kuiambia dunia kwamba nchi yangu sasa inafanya vizuri.
Umeshanielewa? Sasa inategemea, unajua kuna kitu kinaitwa strategic journalism. Mkakati wako ni nini? Nikuulize wewe Star TV, nyinyi mkakati wenu ni nini mnapofanya kazi yenu ya habari Tanzania? Na nyinyi ni Watanzania, mkakati wenu ni nini? Vyombo vyote duniani vinafanya kazi yake kimkakati. Wote hao sitaki kuwataja, wewe mtaje fulani, mkakati wako unajulikana ni huu, ni kupromote nchi yake, kufanya hivi, kufanya hivi. Muulize huyu, utasikia huyu bwana mkakati wake ni hivi, huyu ni kupambana na maadui wa nchi yake. Wewe Tanzania, chombo cha habari cha Tanzania, mwandishi wa habari wa Tanzania, mkakati wako ni nini? Mkakati wako ni kuona sifa kwamba Tanzania inaharibikiwa na unaitangaza huko nje ya nchi? No way, mimi siamini kwenye hilo. Hilo nazungumza mimi kama mwandishi wa habari. Mimi siamini kwamba inaweza ikawa ni fahari ya Chief Odemba kila siku ukilala ukiamka unawaza wapi kuna njaa, wapi kuna mawasiliano yamekatika, wapi mtu amekufa, wapi sijui wamekosa huduma ya afya. Yaani wewe hizo ndio habari zako.
Lakini huwezi kwenda kuambia watu duniani, njooni Tanzania mje mtembelee vivutio vyetu, kuna vivutio vingi vizuri, mlete ili watu wapate dola, ndugu zako, shangazi zako na wale watu wako wale ambao wanataka kukupigia kura siku zijazo wapate fedha. Uende ukatangaze watu waje wawekeze, wafungue mashamba, vijana wenzako wapate kazi Tanzania. Uende utangaze nchi yako ina amani na utulivu ili watu wapende kuja Tanzania. Ili Watanzania wakitaka kwenda nchi mbalimbali wakubaliwe, wakatumie fursa mbalimbali.
Kwa nini serikali inapenda kusikia mambo mazuri pekee?
Sio kweli.
Kwa nini Gerson Msigwa unapenda kusikia maneno mazuri pekee?
Sio kweli.
Kwa nini sasa unaposema ya kwamba
Serikali inapenda vyombo vya habari viseme, vifanye kazi kwa uhuru wake. Na mimi nikwambie kitu kimoja. Pamoja na kutangaza mazuri ya nchi yetu, pia tunapoyasikia yale ambayo hatukufanya vizuri, kwetu sisi.